Amani kwako mtazamaji wa Gift Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Sasa kumekuwepo na maneno ambayo yanasumbua kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii juu ya Mbosso kuweza kuachia ngoma yake ya Power, moja kati ya albamu ambayo imeweza kusumbua ikiwemo na nyimbo kadha wa kadha, lakini Power imeonekana ikiwa na nguvu sana pamoja na Viola. Sasa kwenye ngoma ya Power ipo 50% ambayo aliweza kuchangia Mondi pamoja na Mbosso, lakini Mbosso hajataka kuweka wazi hilo. Liliweza kuwekwa wazi na Baba Levo, miongoni mwa watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, akipenda kujiita pia chawa wa Diamond Platnumz. Moja kwa moja iliweza kuweka wazi kwamba kuna 50% ya kwake pamoja na ya Diamond Platnumz 50, jumla inaweza kukamilika ngoma ya Power. Sasa Mbosso hajapenda kuweka wazi juu ya swala hili na kumekuwa na maneno ya hapa na pale kuhusiana na Mbosso juu ya ngoma yake hiyo ya Power. Kwa hiyo mwanamuziki Mbosso ameweza pia kutoa pia ufafanuzi kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumzia mahusiano yake na Baba Levo, huku akisisitiza heshima yake kwa Diamond Platnumz. Akasema, nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kukemea kwenye kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo ni kukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Moja kwa moja ni maneno ambayo aliweza kuyaandika Mbosso. Aliweza kuandika pia kwenye Insta story yake akisema, mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanyaga tu sio kumkanya tu baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosea, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki, na heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Aliweza kuandika hivyo Mbosso. Tukiangalia kwenye comment, Baba Levo aliweza kutype na kusema kwamba tupe melodi yetu, alafu Mbosso akaweza kumjibu kwamba mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali, nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo. Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe? Au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wote katika kazi zenu. Au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Lakini Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz aliweza kuandika pia kwenye Insta story yake kijibu kuhusiana na Official Baba Levo pamoja na Mbosso. Aliandika hivi: Official Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unanitengenezea. Mbosso na haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tulishaliongelea hili si mara moja wala mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna agenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoendelea, haya endeleeni. Sasa Mondi na yeye ameweza kuwa na mashaka kwamba kuna ajenda Baba Levo na Mbosso ambayo ipo au ni kuhusiana na hicho, lakini aliweza kuzungumza na Baba Levo akasema kwamba ni kijana mwenzake ambaye anaweza kumheshimu, kwa hiyo hapendi ajenda ambazo zinaweza kutengenezwa pasipo yeye kuzielewa. Moja kwa moja naweza kufahamu vema kabisa vizuri kuhusiana na story hii Moja kwa moja, lakini utata bado upo. Mbosso hajaweza kukubali kuweka wazi kwamba asilimia 50 iliweza kuchangiwa na Diamond Platnumz kwenye ngoma yake. Kwa hiyo hajaweza kuweka wazi rasmi kuhusiana na ngoma hiyo. Labda huenda tusubiria ataweza kuzungumza rasmi, au ni pengine ni maneno ambayo yapo baada ya yeye kuweza kutoka kwenye lebo ya WCB. Mbosso sasa hivi anajitegemea yeye kama yeye. Basi mpaka kufikia hapa nikwambie tu kwamba sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pale pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias.